Sababu ni tajiri wa kipindi hiki, wewe ndio tajiri wa wakati huu, wewe ndio tajiri wa leo, wewe ndio tajiri uliyetoka kwa Bwana. Anasema Danieli pendo ya Bwana. Jamani, amina. Unafikiri kama sio upendo wa Mungu nini kingetokea? Kama si pendo la Mungu nini kingetokea? Usiku wajipeleka kulala. Jamani, haleluya. Usiku wajipeleka wapi?
Kulala.
Unalala, mtoto wa Yesu. Wengine nasikia ninayo imani kubwa, acha nilale tu Bwana, nalala. Shetani anasema twende, wanaitana makuu ya giza, yanatoka Umalila, yanatoka Ukinga, yanatoka Ubemani, yanatoka Uvibani, yanatoka Unyatuluni, yanatoka Usukumani, yanatoka Unyakyusani, yanatoka Usafani, yanatoka Subabu huko mnakotokea makabila yenu, yanasema tunakwenda, yamejikusanya pamoja, yanafanya vita, alafu yanapokezana, sio kwamba ni vita moja, yanapokezana, likipiga hili linakuja lingine linapiga huo, yanakuta mwili wako ni shambulio juu ya shambulio, lakini pamoja na yote tumeshinda na zaidi ya kushinda, nimeshinda na zaidi ya kushinda, tutashinda na zaidi ya kushinda, tumeshinda leo, tutashinda kesho, litakuja lingine nalo tutashinda, litaibuka lingine nalo tutashinda. Sisi ni watu wa kushinda, sio watu wa kushindwa. Sisi ni watu wa kushinda, sio watu wa kushindwa. Sisi ni watu wa kutembea, sio watu wa kukaa. Yupo mtetezi wako, yupo mtetezi wakati wa magumu, yupo. Iwe kiafya, kila eneo. Unapoona haiwezekani, Mungu alishamaliza kazi.
Yeah.
Wewe niwaambie, Mungu alikwisha kuona kabla ya tujafikia hapo tulipofika.
Yeah.
Alikwisha kuona alifanya maombi, alitengeneza mazingira. Alishatengeneza mazingira kwamba sasa huyu nataka nimtoe. Amen, amina.
Amen.
Yameruhusu haya apate ufahamu. Haleluya. Ndio maana nikwambie, kwenye majaribu magumu tunapata akili. Hivi mtu ambaye ana njaa anaweza kaendelea kukaa na lala tu, akili zinaingia.
Mm-mm.
Hivi unanielewa jamani?
Amen.
Akili zinafanya nini?
Zinaingia.
Atawaza, atawaza, atakumbuka kitu. Nini? Atakumbuka tena 500 aliyomgawiya mtu bila utaratibu. Jamani, unanielewa? Maana vita ya njaa ni hatari kuliko vita ya ugonjwa. Unaelewa jamani?
Amen.
Maana ugonjwa wenyewe ukifa nafikiri utakuwa mgonjwa. Ukifa nafikiri utakuwa mgonjwa. Maana vita ya njaa ni kubwa kuliko ya ugonjwa. Jamani, tuelewane.
Amen.
Ugonjwa unapata mwili kwa sababu unarutubisha. Haleluya. Unafanya nini?
Narutubisha.
Unarutubisha. Na unasema ndio kutumisha uongo. Ndio kutumisha. Lakini Mungu ni Mungu wa majibu yetu. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya Danieli ni sababu alikuwa na vitu vinavyosababisha ashambuliwe, lakini pia ni sababu ya wakati wa kutoka. Mwenzako, wakati wa kutoka ulisababisha Danieli apingwe.
Wakati wa kutoka.
Kuna wakati ambapo unatakiwa utoke kutoka maisha fulani kwenda maisha, kutoka hatua ya kupata uchumi kiasi fulani kwenda hatua ya kupata uchumi kiasi fulani. Hapa pana vita. Sema haleluya, haleluya. Hakuna hatua yoyote utakayoivuka hakuna vita. Hakuna hatua utakayoianzisha na kuiendea haina vita. Sema haleluya. Ukianza hatua ya shilingi 1000 utapata vita ya 1000 baraka. Sema umenielewa? Vita kubwa, kukata tamaa, kuvunjika moyo, kuchoka, kujikinai, kujidharau, mpaka unajitukana, unatamani Bwana kaburi akumeze, unatamani.
Vita ni kali. Mawazo yamekuwa mazito. Mambo hayaendi, vita. Uchumi umekaza. Ukitazama yule baba familia akigeuka huko, ndo kwanza mke anamtazama usoni, hata tabasamu. Kwambia tafuta tu hela baba, tafuta tu hela. Natazama huko kidogo, utasikia mama njaa, njaa. Sema unanielewa? Vita imekaza, imeinua watu wengi. Vita kali. Bwana apewe sifa. Saa hiyo hiyo hujatatua tatizo la njaa, Bwana ugonjwa umesema odi. Dakika sasa achi piga kila leo. Nani ameshinda vita? Bado hujatatua ya njaa, magonjwa, ameinuka Bwana manunguniko. Amekuja watu tunakunung'unikia, yaani hata hakuelewelewi. Sijui unafanya nini kwenye ukoo, wana ukoo hawakuelewi, yaani walishakutenga. Hivi unaelewa jamani? Vita kila eneo, hujamaliza hivyo bado majirani wana vita na wao lazima wainuke. Vita vya nchi na kiroho vitapita. Hujamaliza vya ujirani, wakuu wa tisa wapo bado vita kila siku kuchanganya. Nataka nikwambie upate ufahamu. Jamani, amina. Upate nini? Upate nini? Ufahamu wa kwanza, vita yako ni kubwa, lakini namba mbili, ufahamu wa pili, Bwana ametuma msaada. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Nataka tu nitafsiri mstari wa kwanza, alafu jioni tutaenda wa pili mpaka nilipoishia. Vita yako inahitaji ufahamu. Askari yeyote anahitaji shule kwanza. Nimesoma hiyo. Unapopanga vita lazima kwanza upate akili ya adui yako. Jamani, haleluya. Lazima upate akili ya nini? Ya adui. Unakuwa kama vile umekaa naye kabla hujapeleka maskari, unaanza kukaa kama uko naye, unaanza kubeba akili zake. Sasa hivi anapanga nini? Jamani, amina. Yule kiongozi wa vita akwambia sasa hivi adui zetu bila shaka wameandaa maadui, wanaanza kufikiri inawezekana wakaingilia kusini, ama wakaingilia magharibi, ama wakaingilia mashariki, ama wakaingilia wapi? Kaskazini. Kwa sisi tuweke makambi, tuweke kambi eneo fulani, boda fulani, na sehemu nyingine sehemu fulani. Wanaanza kuweka makambi kama vile wako kwenye ubongo wa maadui zao, alafu wanaweka wengine wa ziada. Nyinyi mtakaa sehemu fulani kulinda vitu muhimu. Jamani, haleluya. Kulinda nini? Vitu muhimu. Vitu muhimu cha kwanza ni shehena ya mafuta, mahali mafuta yanapotumiwa palindwe barabara. Jamani, haleluya. Na mimi nikwambie, mahali pa mafuta ni moyo ulio sawa sawa. Bwana apewe sifa. Maana moyo ukichanganywa, akili zinapoteza uelekeo. Palindwe. Mahali pa pili, eneo la hazina ya silaha zote, pawekwe ulinzi usio wa kawaida. Eneo la tatu, lazima uweke kwenye miji mikuu. Hapa Tanzania ni Dodoma na Dar es Salaam. Mji wa kiserikali Dodoma, si ndio? Mji wa kiuchumi Dar es Salaam, si ndio jamani? Huko wameweka huko. Wanalinda, maana lazima wajue vita hii hawatashambulia kwanza tukomboni twenye njaa, hawezi kupiga tunyumba twa ajabu ajabu, lazima wapige kwenye vitengo nyeti kiasi kwamba yule mkuu wa nchi akisikia pamepigwa hapa apoteze mwelekeo, asale mtu aseme tata. Jamani, amina. Tunaelewana wana Mungu? Tunaelewana. Baada ya hapo wanaweka ulinzi kwa mkuu wa nchi. Oho, unaelewa vizuri? Maana ni mzee akisema jamani, tumeshinda vita, hata kama hatujashinda wote tumeshinda. Haleluya. Tunaelewa wana Mungu? Wanaweka kambi kila eneo. Na sisi tuna ulimwengu wa vita, na ulimwengu wa vita una uwanja wake wa vita.
Ni katika roho na imani. Jamani, na mipaka ya vita ni katika mawazo na roho. Jamani, haleluya. Ndio maana Paulo anawaambia namna ya kuweka vituo vya vita. Cha kwanza, mtambue, ufahamu vita hivi sio vya damu na sasa upate ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio vya kupigana katika maneno. Hivi ni vita vinavyohitaji uvae silaha. Jamani, haleluya, uvae silaha. Danieli akapewa silaha. Moja ya silaha iliyomsaidia ya kwanza ni maombi. Jamani, haleluya, maombi, maombi yatakuwa maombi hapa. Tunakumbushanaga mama mchungaji wetu, tunasemaje? Umeweka hapo Yesu. Jamani, tulikuwa tunasema Yesu kwa umeweka mifuko imekuwa mingi eti. Tunasema maombi tuliyochapa mwaka mzima ndio yanayotupa kuishi leo. Hivyo mnanielewa? Mnanielewa jamani? La sivyo hapa tumetawanyika mtawanyiko mkubwa. Sasa hivi kwani kuna mtu amefunga hapo? Ukitaka kufunga unaona kama kizunguzungu tu. Unajua vita ni kubwa. Jamani, tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Kila ukitaka kufunga unasema nitafungeje sasa? Yale maombi kama sio kujitoa. Sisi tulikuwa tunaomba tu kawaida, Bwana tusaidie, Bwana tutetee. Tulikuwa tunaomba kama yanatokea leo, Bwana pigana kama ni leo. Kumbe Bwana alikwisha kuona mbali, alitengeneza mpango wa kutokata tamaa mwaka mzima. Ndio matokeo haya tunayaona. Jamani, leo kama tusingeomba ule mwaka ule wa kutokula mwaka mzima, nawaambieni hapa kuna mtu ambaye ametazamana na jirani hapa, hata tulivyo karibu tusingekaa. Haleluya. Kuna wakati unapopata nafasi